Hello, habari, karibu katika session yetu ambapo tunaenda kufanya project ambayo itahusisha mambo yote ambayo tumejifunza. Kama sio yote basi ni asilimia kubwa ya yale tuliojifunza. Na hii project inaitwa Sound Project, I mean Sound Frequency Project, ambapo tutaenda kuanalyze frequency na kupata pitch, octave, intonation pamoja na perceptibility ya certain frequency. Na tutaangalia problem statement ya project yetu. Kwanza anasema write a program that takes a frequency and optionally a reference frequency A and determines the corresponding pitch and octave. Kwa tutaandika program ambayo inaweza ikachukua frequency, lakini pia kuna frequency nyingine ambayo iko referred kama ni optional, inaitwa reference frequency, ambapo hizi zitatusaidia kudetermine pitch na octave, lakini pia the degree to which the frequency is out of tune. Kwa tunatakiwa kujua pia frequency, I mean, ni kwa kiasi gani frequency iliyoingia iko out of tune ukiwa umepewa reference frequency, lakini which species from a prioritized list can hear the frequency if any. Kwa hiyo tutatakiwa pia kujua frequency tulioingiza ni mnyama gani anaweza akaisikia hiyo frequency. Kuna maelezo tumepewa hapa kwamba implement the following functions and import some functionality from standard libraries, notably log2 or log base 2 function for calculating logarithm of base 2. Your file should include a function parse arguments au parse args which process command line argument and if any, if and an if name is equal to main statement which runs the entire program. Kwa tutakiwa pia na hii if statement ambayo inakuwa kama entrance kwa ajili ya kurun main method au main function, kitu kama hicho. Na hizi ni baadhi ya function ambazo tunatakiwa tuwe nazo. Tunatakiwa tuwe tuna function ya get pitch ambayo hii itatusaidia kupata pitch ya frequency ambayo tunakuwa tumeingiza. This function will determine the pitch of a specified frequency. Your function should take one required parameter ambao ni frequency ambayo tutatakiwa kudeterminia pitch yake, lakini pia inatakiwa ipokee another optional parameter ambayo ni reference frequency ambayo default value yake ni 440. Na tumepewa formula ya kutumia ili kuweza kupata pitch ambayo ni hii hapa, F ikimaanisha frequency na A4 ikimaanisha reference frequency, lakini tukiwa na kutafuta modulus kwa maana ya kutafuta namba inayobaki baada ya kuchukua hiki chote tukakigawa kwa moja, inabaki namba ngapi? Na hapa tumeelezwa kwamba hii alama hizi zinamaanisha ni makadirio au round of x to nearest integer, F is the frequency and A the value for not 4, not A4 ambao ni reference frequency, lakini pia mod ni modulo operator. Halafu anasema this formula will result in a number between 0 and 11. Kwa hiyo hii formula itatuletea namba kati ya 0 mpaka 11 where the number corresponds to the following notes. Kwa hiyo tutapata namba kutoka 0 mpaka 11, lakini namba zina correspond katika hizi pitch. Kwa namba 0 ina correspond to pitch A mpaka namba 11 ambayo ina correspond to pitch G sharp. Anasema convert the results of the formula to a string. Kwa tutabadilisha zile results za formula yetu kwenda kwenye string, huku tukitumia hash sign kwa kurepresent sharp sign ambayo ipo hapa, halafu tureturn string. Kwa hiyo hiyo ni function ya kwanza ambayo ni ya kucalculate au ya kutafuta pitch, na function ya pili ni ya kutafuta octave. Anasema this function will determine the octave of the specified frequency. Alafu na yenyewe itapokea parameter mbili, ambayo ya kwanza ni frequency ambayo tutatakiwa kuitafutia octave yake, lakini ya pili ni default parameter ambayo ni reference frequency ambayo ina value ya 440. Na pia tumepewa formula ambayo itatusaidia kutafuta octave. Kwa hiyo hii ndio kanuni yetu ambayo tutaitumia kutafuta octave, huku F ikimaanisha frequency ambayo tunatakiwa kuitafutia octave na A4 ikimaanisha reference frequency ambayo tutaitumia kutafuta pia kutafuta octave ya frequency yetu. Na pia tutatakiwa kuwa na function nyingine ambayo inaitwa check intonation, ambayo hii itakuwa inaangalia kama ile frequency iliyoingia, je, iko in tune au out of tune na ile frequency ya reference ambayo ni 440. Kwa hiyo itarudisha namba ambayo itakuwa either ni namba hasi, namba chanya au sifuri, na ikirudisha namba hasi au negative number, anasema kwamba hiyo frequency inakuwa iko ni flat frequency, lakini ikirudisha positive number inakuwa ni sharp, na ikirudisha sifuri inakuwa iko in tune with the reference frequency. Pia function yetu itachukua parameter mbili kama kawaida, itachukua frequency ambayo tutatakiwa kucheck intonation na reference frequency, lakini pia itachukua parameter ya pili ambayo ni reference frequency ambayo ina default value ya 440, lakini tutatumia hii formula kwa ajili ya kucalculate au kucheki intonation ya certain frequency with reference to the frequency ambayo ni default ambayo ni 440. Na baada ya hapo tutakiwa kuwa na function nyingine ambayo inaitwa who can hear function. So write a function named who can hear. This function will return a string indicating the species that can hear a particular frequency. Kwa hiyo tutakiwa tuandike hiyo function ambayo inaitwa who can hear, ambayo kazi yake kubwa ni kuturejeshea ni mnyama gani anaweza akasikia ile frequency ambayo tumeiingiza pale. Kwa mfano tumeambiwa human anaweza akasikia frequency ambayo ni ina range kati ya 20 to 2000 hertz, lakini pia tuna pigeon ambaye anaweza akasikia frequency ambayo iko chini ya 0.5 hertz. Tuna dog ambaye anaweza akasikia frequency ambayo ni zaidi ya binadamu ambayo yenyewe inaenda to 44,000 hertz. Kwa kuna paka pia, kuna pipos, kuna wax moth ambao anaenda mpaka 300,000 hertz. Kwa hiyo anasema kwamba kuna nani pia tunaweza kuwa nayo for all other frequencies ambazo zitakuwa above 300,000. Kwa tutaweka ni nani, kwa maana tutakuwa na mnyama ambaye ataweza kuzisikia. Na baada ya hapo tutakuwa tuna main function. Write a main function. This function will invoke the other functions and display the output to the user. Your function should take one required parameter. Kwa hiyo itachukua required parameter yetu ambayo ni frequency, lakini pia itakuwa na one optional parameter ambayo inaweza kuwa tumeset default ambayo ni 440. Anasema your function should raise a value error if the frequency to be analyzed is less than or equal to 0. Kwa hiyo kama frequency ambayo tunataka kuianalyze ni less than or equal to 0, inatakiwa to raise value error. Halafu pia your function should print 3 lines to standard output. Anasema the first line should indicate the frequency. Kwa hiyo tutakuwa na first line ambayo ita indicate frequency, second line ambayo ita indicate, first line ita indicate frequency, pitch na octave. Kwa hiyo tutakuwa na line ya kwanza ambayo ita identify hivyo vitu tatu: frequency iliyoingia, pitch yake na octave. Halafu second line ita indicate degree of intonation and the frequency used for A4. Halafu third line ita indicate ni species wapi wanaweza wakasikia ile frequency. The string printed by your function should match the example shown below. Kwa mfano umeweka frequency ya 554.5 lakini default ikawa ni 400, ukaziweka kama argument zako, mstari wa kwanza inatakiwa itoke frequency, halafu itoke pitch, halafu itoke octave. Halafu mstari wa pili inatakiwa itoke kama inatuambia kama ziko in tune, kwa maana kama ile function ya kucalculate au kucheki intonation kama ime return sifuri, maana itakuwa in tune. Kama ime return negative itakuwa flat, kama ime return positive itakuwa sharp, itatuambia. Halafu itatuambia pia hiyo frequency inaweza mnyama gani akaisikia. Kwa hiyo hii ndio mistari mitatu ambayo inatakiwa itokee. Tukiweka argument hizi pia inatakiwa tupate hiyo mistari mitatu kwa maana ya pitch, octave na frequency iliyoingia.
Alafu pia tupate ile frequency iko flat au iko out of tune au iko sharp kwa kiasi gani. Alafu pia tupate na mnyama ambaye anaweza akaisikia. Kwa hiyo kitu kama hicho. Anasema tunaweza tuka write doc string for each function. Your doc string should start with the brief statement of the function purpose na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi ni additional instruction ambazo tunaweza tukazi consider kwa maana ya tulisema kuna kitu inaitwa doc string ambapo unaelezea function inafanya kazi gani na parameter ambazo zinapita kwenye function. Kwa hiyo tunaweza tukaitumia pia hiyo. Na twende tukafanye project yetu tuone inakuwa vipi.